Histori imebaki histori na taswira iliyoko kwenye mboni.
Yaani haijalishi ni mama yake si
Nikipapasa sikuoni, nabaki na hasira, kwani nimekosa nini? Ya Rabbi Mola wangu,
Wewe una nini lakini? Sikiza nikwambie. Leo baba hayuko sawa. Sawa. Kwa hivyo basi naomba uende, nitakuja huko huko tuzungumze.
Oe, mimi nataka nizungumze naye hivyo hivyo.
Wewe sikiliza, nielewe basi.
Wewe si ndio ulileta malalamiko?
Sawa, mimi ndio nileta malalamiko huko. Lakini nimekwambia nenda, nitakuja tuzungumze. Haya, nenda.
Ah, sawa.
Nenda.
Vipi?
Safi.
Sasa nimesikia kelele ya mumeo hapa, yuko wapi?
Baba. Mume wangu.
Mimi nimesikia kitu vyote ndani. Wewe unajua ushamfukuza mumeo. Nimekaa ndani unasikia anakuja anabwata, mwisho wa siku unasikia vu. Sasa kilichosababisha mpaka umfukuze kitu gani? Wewe utakuwa umemfukuza ujue. Wewe mimi sina akili ujue. Yuko wapi?
Baba, umesikia vibaya.
Kwa hiyo mimi masikio yangu sasa hivi yashakuwa mabovu. Sielewi, simjui, si sauti ya mumeo wala sielewi kama yani maneno yote nimeyasikia. Wewe si mimi sina akili. Unamkataza asije kwenye kesi hapa, si ndio manake? Kuna mazungumzo, si ndio unavyotaka wewe? Kwani wewe kichwa chako kipoje wewe? Sasa wewe kama umemfukuza, wewe si umemfukuza asifike hapa, yule hapa atafika.
Subira nilisubiri nikapoteza muda, sikutaka ujasiri zigo kamzidi punda, na nilijona hodari nikazani napendwa.
Wapo. Hey, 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 hey.
Mjumbe.
Mbona spidi hivyo? Hebu njoo, hebu njoo kwanza, njoo kwanza. Njoo kwanza. Kulikoni? Mbona spidi kali sana?
Mjumbe, unajua ananichanganya sana mimi hapa.
Sasa wanakuchanganya wakina nani? Kwanza wewe si tumekaa hapa tunaongea, taarifa imekuja. Unaitwa na babako mkwe umeenda. Ah. Yaani wewe umeitwa, umedharau, hujaenda, alafu sasa hivi unapuyanga. Yaani unapuyanga. Wewe ndio maana unadharaulika wewe. Alafu unakuja mjumbe nisevu, nisaidie, nisaidie, nakusaidia tunapuyanga mpuya. Yaani wewe mzururaji, mkule mji mzururaji. Nitakufunga, mimi ndo mjumbe. Kwenda huku. Kanichanganya huku.
Imebaki histori na taswira iliyoko kwenye mboni. Nikipapasa sikuoni, nabaki na hasira, kwani nimekosa nini? Ya Rabbi Mola wangu, inusuru roho yangu.
Haya, wapi? Eh? Najua kali hili unanyata saizi mchana. Unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Sophie, sina kuuliza wewe. Eh? Kama unataka kwenda kwa mumeo si uende. Kinachokufanya unanyata saizi na jua kali nini? Haya, nenda kwa mumeo.
Wanadamu wamepoza chungu changu, wametumia kafara wakajipusha na nyungu, wafurahi waniache na machungu. Angejua jinsi gani ninavyoumia, anachukulia poa na anajua siku manane sichokimsumbua, madai yake eti kolewa. Sawa, nimekubali kuwa mbali na wewe, sawa, na kuacha uishi mwenyewe.
Yaani wewe unawezaje? Yaani unawezaje unapita kwa mjumbe, unapita kimya kimya bila hata kupita kutia baraka kwa mjumbe, salamu mjumbe, napita mjumbe, mwananchi wako niko salama, unawezaje kupita?
Mimi nisamehe tu kwa hilo. Nimegafilika tu.
Tena una kesi na mimi. Tena una kesi kubwa.
Subiri. Kesi? Kesi gani?
Yaani wewe kaja hapa mumeo. Ushaona bwana eh? Napita kaniita mjumbe, mimi nazalilika muda wote, mke wangu ameenda amelalamika kwa wazazi wake, mimi kwa mjumbe nazalilika. Nikasema ah, jamani. Kabisa wewe unatoka unaenda kwa wazazi wako kumzalilisha mumeo kwa nini sasa?
Mjumbe hapana bana. Ni hofu yake tu alionayo. Sisi mbona tulishamaliza na wazazi nyumbani mjumbe?
Hofu yake. Sasa kwa maana hivyo alikuwa hajui, yani hamjamwambia kwamba wewe sisi tumeshalimaliza, mpaka anakuja ananiambia mjumbe nazalilika, sura yangu teka wapi nazalilika, mke wangu alikuwa hajui.
Labda tu mimi niseme hivi mjumbe. Nisamee tu kwa kuyapeleka nyumbani, lakini sisi tulishayamaliza.
Kupeleka nyumbani. Sawa. Usimdhalilishe mumeo. Umeelewa eh? Mpaka anakuja analalamika kijana yule. Kwa nini unamdhalilisha mumeo? Usimdhalilishe mumeo, ishi ni vizuri.
Kwanza
Kama mmeyamaliza sawa.
subiri kwanza mjumbe. Ila mimi nataka nikuulize swali. Wewe ni mjumbe wa ndoa za watu? Wewe ni mjumbe wa nini labda? Maana sijaelewa hapo.
Mimi mjumbe wa kila kitu. Yaani kitu ambacho ukijui kwamba mimi ndo serikali ya kwanza, yaani mimi ndo kila kitu, yaani mimea iko chini yangu, miti iko chini yangu, ndege, kuku wote wako chini yangu, kikata mti na kufunga. Mimi ndo serikali ya kwanza, kila kitu nakiangalia, sio ndoa tu. Mimi ndo mlinzi wa amani na usalama kwa watu, kila kitu nalinda. Umeelewa eh? Kwa sitokubali, yani kuona kijana anapita nazalilika, naumia, nikasema ile haiwezekani, mimi kama mjumbe nilifuatilie. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba mimi niko makini kwa ajili ya serikali yangu. Sawa eh?
Haya. Sawa.
Haya, mkaishi vizuri. Sawa eh? Umeelewa eh? Mkaishi vizuri eh? Lazima ujue serikali ipo. Lazima ujue mjumbe anafanya kazi, namdhalilisha mumeo bwana. Kwa nini mdhalilishe mumeo? Umeelewa? Akija wala mjumbe, mimi si malalamiko sina nini, na mamlaka ya kuivunja ndoa, navunja kipande bara kipande pwani, yaani kila mtu kwake. Mimi sitaki vurugu kwenye mji eh? Mkaishi vizuri.
Unavunja ndoa yako.
Ah, mkaishi vizuri.
Naona tembea huku na chat, utakuja ujikwae. Ah, una chat na nani?
Hakuhusu.
Eh? Eh. Nimefunga mdomo. Tuendelee na mengine. Haya huku unatoka.
Na wewe unaenda?
Mimi kwenye mihangaiko yangu.
Na mimi natoka kwenye mihangaiko. Kuna shida?
Kwa hiyo tumekutana wahangaikaji.
Sasa kumbe.
Ah, vizuri. Vizuri. Eh? Huko ulikohangaika umepata nini jipya wewe?
Tena ninacho ni kikubwa.
Eh?
Ehe, kujifanya mimi ndo nimeenda kwa mjumbe, ndo nimeenda kumwambia. Uongo tu, nishajua kila kitu.
Kujua kila kitu kuhusu.
Huu mtaa huu watakunyima ugali, lakini sio neno. Nishajua yule mtu sio mimi nilikuwa nazungumziwa. Wewe ukajitapa, nimeenda kwa mjumbe, nimeenda kushtaki, nimeenda kulalamika. Pole.
Unajua wewe usichokijua ni kitu kimoja. Lile jambo ni jambo kubwa. Kwa hiyo serikali pamoja na sisi. Umeelewa? Usicheke, yani serikali pamoja na sisi tupo kwenye mchakato wa kulifuatilia hili jambo. Umeelewa? Kwa sababu hilo jambo mjumbe kalitamka, mjumbe nani? Mjumbe ni serikali. Kwa sasa sisi sasa. Unajua wewe mimi unanichukulia poa poa.
Unanichukulia poa poa. Mimi sio mtu wa poa poa. Kwa mimi hapa tukishirikiana na serikali ndio tunalifuatilia hili jambo kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo haya maneno yako hayo wewe achana nayo. Hili jambo lipo kwenye mchakato. Mimi nataka nikujaze tu upepo. Kwa sababu wewe si unifanyia kitu cha ovyo.
No.
Eh.
Mjumbe ni serikali tunajua. Tunajua hiyo ndio kila kitu, lakini wewe sio mjumbe wala sio serikali. Pole.
Anionyeshe sasa baba nani, mama nani, ama kiongozi katika nyumba hii nani? Hata mambo ya kipumbavu hapa, mtu analetea ujinga ujinga mimi. Yaani ina maana mimi mtu anitawala, mwanamke ananitawala mimi. Sasa hii ndio nitakuja kujua sasa kama mwanaume nani na nani mkubwa katika nyumba au kiongozi katika familia nani. Advertise yote watakuja kuipata. Mimi napenda mambo ya kijinga. Kipumbavu kabisa. Siwezi kutawaliwa na mimi kwangu mgeni atawali. Kiongozi ndio mimi, mwanaume ndio mimi na mimi ndio baba. Mimi na mimi ndio mkubwa. Sasa kutawaliwa na mtu wa kike. Mimi mwanamke anitawali. Yaani mgeni atawali kwenye nyumba yangu mimi, nimejenga mwenyewe kwa gharama yangu, nimekuoa, afu wewe unakuwa ndo baba. Hapa mgeni atawali, naongoza mwenyewe, jahazi na kama hutaki unashindwa na unafanya safari nyingine. Sitaki kutawaliwa na mtu wa kike. Mwanamke mimi anitawali, nitaoa
Ndio maana nikwambia tukae faragha. Sasa nilikuwa nachokuomba kwanza, usiniogope. Funguka na kuwa muwazi. Mimi swali langu tu. Toka ndoa yenu mlipoifunga mpaka sasa hivi, hivi kweli mamangu, uko nyumbani mko salama kweli nyinyi?
Baba, sisi tuko salama. Kwa nini umeniuliza hivyo baba?
Manake toka mlipofunga ndoa sioni dalili wala nini, ndio maana nikaona bora nikuite nikuulize mama, kuna usalama huko kwenye ndoa yenu?
Baba, nyumbani ni salama kabisa, hakuna tatizo lolote lile.
Unajua na mimi namaanisha, naomba unielewe, kweli mko salama?
Salama.
Manake usimuona siku ulivyokuja pale, ulivyokutana cheza na kile kijukuu.
Ndio baba.
Sasa hebu angalia kwanza, mimi nitacheza na wajukuu wa majirani mpaka lini? Eh? Haya, na pale ulivyosema kwamba oh, sijui naumwa umwa moyo, sijui unafanyaje, nikaona oh, alhamdulillah. He, mara nasikiliza majibu tena naambiwa oh, malaria basi. Hey. Oh, mwanangu, hebu niambie kweli kweli, mko sawa nyinyi? Maana namaanisha mie
Baba, sisi tuko salama tu,
kabisa.
hamna tatizo lolote.
Sasa kama hakuna tatizo, sasa mimi nitakaga hivi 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 hivi, hata ule akusema babu babu, kama vile ulivyonikuta kote hakuna mwanangu kweli.